Nia na mgombea wa chama cha Chaumma. Lengo la kutia nia kuwa mgombea wa chama cha Chaumma ni kwa ajili ya kuwakomboa wananchi wa Chamwino, kuwaletea maendeleo. Wananchi wa Chamwino tunahitaji maendeleo, tunahitaji maendeleo ya leo na kesho kwa ajili ya vizazi vyetu endelevu. Tunahitaji serikali itambue kwamba msingi wa serikali ni wananchi, na kama msingi wa serikali ni wananchi, wananchi tunastahiki kuheshimiwa, na sio kila kinachofanyika na serikali tunaambiwa wamefanya viongozi, wakati sisi ndio walipa kodi wa serikali. Tunahitaji kubadilisha maisha ya kila Mtanzania ili kuleta nafuu na haueni. Kuzaliwa Tanzania iwe ni faraja na nia njema ya kujivunia, isiwe kuzaliwa Tanzania ni njia ya mateso. Sisi Chaumma malengo yetu ni kuleta maisha bora kwa kila aliyekuwa Mtanzania. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo tunasifia kila siku huku matumbo yetu na mifuko yetu inaishiwa fedha. Leo hii wakina mama na vijana wadogo mnasumbuliwa na kausha damu kila sehemu. Kuja kausha damu katika kata yetu sio kwamba ni chanzo cha maendeleo, na serikali inatambua kwamba Mtanzania anasumbuliwa na kausha damu, lakini leo hii hawafungiwi hawa kausha damu. Tunahitajika tupewe mikopo ambayo ni ya nafuu na itufikie sisi walengwa. Nitahakikisha mikopo ambayo wanapokea Watanzania wa Chamwino, wanapokea Watanzania na wananchi wa Chamwino ambayo ni inawanyonya, kuhakikisha inaondoka. Leo hii kampuni za betting zimekuwa nyingi. Serikali yetu imeshindwa kuzalisha ajira kwa vijana, Vijana wetu wamejikita kwenye kubetting. Kubetting sio mafanikio, na hakuna tajiri yoyote anayeamka na kuwaza leo hii mkeka umetiki, leo hii mkeka umekufa. Haiwezekani tukaishi kwa michezo ya bahati nasibu. Tunahitaji tutengeneze utaratibu na njia madhubuti ya vijana wetu wa Chamwino kupata ajira, sio kutengeneza wasomi wasiokuwa na ajira. Tumekuwa na wasomi wengi nchi hii ambao hawana ajira. Wengi wamekuwa wakikimbilia katika siasa kwa sababu wanaenda kwenye kula na sio kuwapigania wananchi. Kama chama cha Chaumma tunahitaji kuwapigania wananchi na sio kupigania matumbo yetu. Udiwani hauna manufaa yoyote, ila tunahakikisha tunafikisha ujumbe wetu na kubadilisha jamii yetu. Tunachokihitaji kwa sasa hivi, tushirikiane wana Chamwino kukisapoti chama cha Chaumma ambacho leo hii narudisha fomu katika chama changu kuomba ridhaa ya kugombea udiwani katika kata ya Chamwino, kuweza kuleta maendeleo na sio kuleta hiana. Tushirikiane, tumpumzishe mzee Ndege aende akapumzike, umri umeenda. Ambao wanaosema watashirikiana na mimi kumpumzisha mzee Ndege, mikono juu. Tunachohitaji sisi ni kutengeneza Mtanzania ambaye anajinasibu na kujinadi mbele za watu, mimi ni Mtanzania, na sio kwamba anasema mimi ni Mtanzania huku tumbo lina njaa, kichwani elimu hakuna, ajira ngumu, maisha magumu, wakina mama wanahangaika kama wakina baba. Sio kazi zenu kuhangaika. Watoto wanatakiwa wasome. Wanasoma elimu gani? Tunatengeneza elimu ambayo itakayezalisha ajira, ama tunatengeneza elimu itakayekuwa kifungu cha maisha? Hatuhitaji kutengeneza elimu ambayo itakayekuja kuwafunga watu. Tunahitaji kutengeneza elimu itakayekuja kuwaajiri wa Tanzania. Shirikianeni na mimi na shirikianeni na chama changu cha Chaumma kutetea maslahi ya kila Mtanzania. Huwezi ukaniambia leo hii kwamba mimi mnaniita kaya maskini tasafu ni sifa. Kwa nini? Mimi ni mlipa kodi, ninalipa kodi, ninaijali serikali yangu. Unanipa fedha alafu unanipa jina la kutisha tasafu.
Kaya maskini? Hapana, bado hao hao wazee wetu wanaopewa TASAFU, mikopo ya TASAFU, wanatolewa na kuingizwa ambao hawana haki wala sifa za kuwa ni watu wa TASAFU. Nitahakikisha watu wa TASAFU mnapokea pesa zenu na hamui wafanyakazi. Kama Mtanzania huyu ambaye anaitwa kaya maskini ameitumikia nchi hii, ameitumikia nchi hii kwa kulipa kodi, leo hii hali yake imeyumba. Kwa nini mnampa fedha alafu mnaenda kumsafisha mitaro, mnamfagilisha mitaro, mnamsafisha barabara? Huyo ni kaya maskini ama ni mfanyakazi wenu? Kama ni mfanyakazi wenu, basi hakikisheni mnampa haki kama mtumishi mwingine na sio kaya maskini. Kama kubeti ni kuzuri, mpeleke mwanao na akabeti, sio wewe mwanao yuko nyumbani, mtoto wangu na wako anabeti. Hatutaki. Chauma oye! Chauma oye! Chauma oye! Chauma oye! Ambao wanaohitaji kwenda na mimi katika gurudumu hili la kuikomboa Chamwino na kuachana na genge la wahuni, washirikiane nami kufanya maendeleo na kata yetu iweze kusonga mbele. Nitahakikisha ninapita kila sehemu kuomba idhaa ya kila Tanzania kuhakikisha tunapigania haki na sio matumbo yetu. Chauma ni wa vijana bana, sio wazee. Juzi tumesimamisha mgombea urais Salum Mwalimu, mgombea urais kijana mwenye nguvu na mwenye utashi wa kuingia Ikulu kufanya mabadiliko. Tumuunge mkono. Tunaye mgombea ubunge ambaye atakayegombea kwa tiketi ya Chauma, Aisha Madoga. Ni nani kati yenu ambaye hajui kazi yake? Hawa manyang'au tusipoungana na kusimama vizuri hatutaweza kuwaangusha. Chauma oye! Chauma oye! Chauma oye! Hiyo mitano mlomhifadhia mama nipeni mimi. Tukafanye kazi kwa nguvu, tukafanye kazi kwa nguvu ya kuwatetea wananchi na sio kutetea matumbo yetu. Naombeni mjitokeze kwa wingi pale kipenga cha kampeni kitakapoanza kunisapoti na mwende mkalinde kura zenu, muwe wapiga kura halali, tufanye mabadiliko. Mabadiliko huanza na mimi na wewe. Hatuna haja wala changamoto inayoweza kutuzuia kufikia malengo. Hatuna haja wala changamoto inayoweza kutuzuia kufikia malengo. Tunayo nia, tunayo sababu, na mnyang'au tutamtoa madarakani. Mimi kama mimi umaskini umenichosha. Nadhani hata nyie umaskini umewachosha. Tuungane na sisi kutengeneza hali yetu ya kiuchumi. Tuungane na sisi kutengeneza afya zetu. Tuungane na sisi kutengeneza elimu yetu iliyokuwa bora. Na sio bora elimu, ni bora nilipie nipate elimu bora, sio nipewe elimu ya bure isiyokuwa bora. Sihitaji. Kuna nchi ambayo ukiwa waziri wa elimu ni lazima mwanao akasome katika shule za serikali. Kama shule za serikali ni bora, kwa nini watoto wao wanasoma santi santi, sisi tunaitwa santi kayumba? Hayo ni mateso. Ninayo nia ya kuwasaidia bodaboda kuweza kufikia malengo yao na sio kufikia magongo ya kutembeza miguu yao. Bodaboda nitawaunga mkono kuhakikisha mambo yenu yananyoka, mifuko yenu inanona na sio inakonda. Nashukuruni sana wananchi wa Chamwino. Kazi.